Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha shikeli. Leo tuko katika mji wa nne. Mji wa nne kama nilivyoelekeza kipindi cha nyuma, tunaanza kuhesabu kuanzia kulia kuelekea kushoto. Huu ni mji wa kwanza, huu mji wa pili, wa tatu, wa nne na kwenda hivyo. Tunakuwa tunahesabu kuanzia kulia kwenda kushoto. Huu ndio unakuwa mji wa kwanza huu. Wa pili unakuwa ni huu hapa, wa tatu huu hapa, wa nne ni hapa. Leo tutachezea katika mji huu wa nne hapa, ndio mji ambao tutakuwa tunadili nao kwa siku hii ya leo, na nakukaribisha katika chaneli yangu hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili tuweze kudiscuss pamoja. Kwenye comments zenu zile ndio zinasababisha tuweze kujadili, nijue kitu gani ambacho kinachoendelea, mnanielewa au hamnielewi. Kuna maswali, kuna michango, basi nitaangalia katika comment zenu. Msisahau kulike. Tunaendelea katika kipindi chetu hichi cha kujua ya miji ya shikeli mbalimbali. Tulishaanza na mji wa kwanza tukamaliza, tukaja mji wa pili tukamaliza, mji wa tatu ni huu hapa. Kwa hiyo inabidi nikupitishe, nikupe kidogo overview ya mji wa tatu. Nitakupa overview ya mji wa tatu and then baada ya hapo ambapo nitakugusia kwa uchache mambo ambayo tulizungumzia katika kipindi kilichopita ambapo yanahusu katika mji wa tatu. Kwa kifupi ni kwamba mji wa tatu tulisema unahusika na ndugu, kaka, dada au familia. Alafu mji huo unahusika na majirani, unahusika na watu wa karibu, unahusika na mambo ya ushauri, kuangalia kama ushauri unafaa au haufai, au ufuate au usifuate. Kuhusu safari chini ya maili 200. Haya yote katika mji wa tatu. Na hii safari ya chini ya maili 200 ni kama unataka kujua kwamba labda unachokifuata katika safari utakifanikisha au huwezi kukifanikisha, au safari itakuwa ya salama au sio salama, au safari ni ya heri au sio ya heri. Kitu kingine katika mji wa tatu tunaangalia kuhusu taarifa au tetesi. Kama unataka kuthibitisha taarifa ambazo umeziambiwa au tetesi, unaangalia katika mji wa tatu. Na kitu kingine ni mawasiliano au kujali, kumjali mtu, ni vitu kama vya namna hiyo. Na pia tukaangalia kuhusu zawadi, pia inahusika katika mji wa tatu. Hiyo nimekupitisha tu kwa kifupi katika kipindi kilichopita, ndio tudiscuss mambo ya mji wa tatu ambayo ndio haya nimekutajia. Sasa twende moja kwa moja katika kipindi chetu hichi cha leo ambapo tutazungumzia mji wa nne. Kwa kawaida mji wa nne unahusika na mambo manane haya machache ambayo nimetaja hapo. Kuna mengine yanaweza yakawa ni ya ziada hapo. Unaweza ukaongezea hapa katika comment hapa. Ndio kwenye comment pale hapo tutakuja kudiscuss pamoja. Kuna mengine ambayo naweza nikaa sijataja hapa lakini yanahusika moja kwa moja na mji wa nne. Kwa hiyo utakuwa umeshafahamu kwamba okay, kama hajataja basi kuna kitu fulani hichi kinafaa kuingia katika mji wa nne. Jambo la kwanza, mji wa nne unahusika na mambo ya mji, nyumba au makazi. Kama unataka kuangalia labda nyumba ina vitu vibaya, kwa tutaangalia mji wa nne, kwa sababu ule mji ndio unasababisha nini? Unatambulisha nyumba au makazi. Let's say unataka kujua kwamba je, nikihamia nyumba hii itakuwa ni salama kwangu? Kuna nyumba zingine za ajabu ajabu, umeona? Kwa unaweza ukajua kwamba jambo lolote ambalo linahusiana na mji ukaleta moja kwa moja katika nini, katika mji wa nne. Mambo yamechanganyikana. Hizi houses za kwenye shikeli hapa tunaziita ni mji, lakini huku pia wametaja mji. Kwa tofautisha kati ya mji wa shikeli na mji kama mji wa kuishi. Umeona? Isije kaleta confusion kwa sababu zote imetumia neno moja ya mji. Kwa hiyo mji tuchukulie kwamba mji kama sehemu ya mtu kuishi, mji kama nyumba au mji kama makazi, ndo tunakuwa tunaongelea hapa. Kwa hiyo jambo lote ambalo linahusika na mji, nyumba au makazi, unataka kujua kama je, Nyumba ina tatizo lolote, au nyumba ina uchawi, nyumba ina mashetani, nyumba ina nini, nyumba ni nzuri, nyumba inanifaa kuishi, nyumba hainifai kuishi, vitu kama vya namna hiyo tunaenda kuviangalia katika nini? Katika mji wa nne. Na kitu kingine cha kuzingatia, unajua nyumba inatengenezwa kutokana na udongo. Kwa hiyo mji wa nne mara nyingi unahusika na ardhi, udongo na vitu kama vya namna hiyo. Utakapoanza kushuka huko chini ndio utakuja ugundue vizuri. Lakini for now, hebu tuangalie kwamba mji wa nne unahusika na mji wa kuishi, nyumba ya kuishi au makazi ya kuishi. Kwa hiyo hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni ardhi au viwanja. Kama nilivyokuambia juu kwamba mji wa nne unahusika na ardhi. Kwa hiyo ardhi inaweza kuwa ni ardhi ya kilimo au inaweza kuwa ni ardhi kama kiwanja. Umeona? Kwa hiyo unataka kuuziwa kiwanja, labda unaona kama hii kiwanja kitakuwa feki au mtu anakutapeli hii hela yako ya kiwanja, basi unaweza ukaangalia kiwanja hichi hakina mtu, eh? Kiwanja hichi ni halali. Umeona? Kwa hiyo shikeli inakwambia bana, kiwanja hichi ni halali, kiwanja hichi sio halali. Umeona? Je, ardhi hii inafaa kulima zao fulani? Unajua kuna wataalamu si wao wanatumia zile nani teknolojia zao, wanacheki ardhi, mchanga nini, wanaangalia hapa panafaa kulima labda mahindi, hapa panafaa kulima zao fulani, maharage, what and so on so on, vitu vya namna hiyo. Lakini kwa shikeli hapa inakwambia, ukiuliza bana, nikilima hichi hapa katika ardhi hii inafaa, inakwambia inafaa au haifai. Umeona? Kwa hiyo swala lote linahusiana na ardhi inakuja moja kwa moja katika nini? Katika mji wa nne. Alafu pia ardhi inaweza ikawa na maana ya madini, kwa sababu issue hapa ni ardhi na product zake zote na vitu vinavyohusiana na ardhi. Umeona? Ndio maana hapa namba 3 chini ameandika kilimo, kwa sababu kilimo pia ni ardhi. Umeona? Lakini pia unaweza ukaangalia pia madini. Unataka kujua je, ardhi hii hapa ina madini? Eneo hili lina madini? Umeona? Unaweza ukaulizia hivyo. Umeona? Kwa kuulizia shikeli inakwambia madini yapo au hayapo. Kama unaulizia labda kuna madini ya rubi, itakwambia yapo au hayapo. Kuna dhahabu yapo au hayapo. Kuna tanzanite yapo hayapo. Kwa hiyo watu wa migodini, hii ni eneo lao ambalo litakuwa linawasaidia. Yaani wanaweza wakajua kwamba katika eneo hili tunahisi kama kuna madini, lakini hatujui kwamba ni madini gani yaliyopo. Kwa hiyo unaweza ukawa unaulizia mpaka siku itakapokuambia kwamba okay, kitu fulani ulichokitaja kipo, basi unakuwa jibu. Kipo au hakipo, basi unakuwa ushapata majibu. Nambari 3 ni kilimo. Unaweza ukaangalia kilimo, let's say ni kilima za fulani au ni kilima mwaka huu nitapata faida. Let's say mwaka huu labda kutakuwa kuna mafuriko. You don't know. Kwa kama kutakuwa na mafuriko, maana yake ukiuliza shikeli itakwambia no. Yaani lazima ikukatalie. Unaweza kuona inakataa vipi wakati eneo hili liko fresh nini na nini, watu wamelima mwaka jana na maana nini kila kitu yako fresh. Kumbe kuna majanga mbele ambayo yanaweza yakatokea, lakini kwa sababu ni vitu ambavyo hatujui, unaweza kuona bana, mimi nalima tu. Unaweza ukalima, baadaye ikitokea mafuriko, mvua kubwa, unakula hasara. Na hiyo hasara huwezi kumlaumu mtu kwa sababu tayari shikeli ilikuwa imeshakupa ushauri kwamba bana, huwezi ukamake utakapolima hapa, otherwise uulize kwa ajili ya msimu mwingine tena. Umeona? Lakini msimu huo kama imekatalia, you better leave it. Umeona? Kwa hiyo unahusika na kilimo. Umeona? Twende nambari 4. Mbali na kwamba mji wa nne unahusika na ardhi, pia tunaweza tukaangalia pia mkoa. Umeona? Maana yale tunaongelea ni ardhi, ni mkoa, unaweza kuwa ni mji, jiji, nchi au mtaa. Kwa mfano kama unataka labda let's say kwenda mkoa fulani kufanya kazi au mkoa fulani, kuna mikoa miwili unatakiwa ukafanya kazi, unaambiwa chagua. Kwa hiyo ili uweze kuchagua, unaweza ukapiga shikeli alafu kaangalia Kati ya mkoa huu hapa au mkoa huu hapa, niende mkoa upi? Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mji pia wa nne, sawa? Naizungushia hapa mji wa nne ifahamike. Kwa hiyo issue yote inahusikana na nchi. Let's say nataka niende Marekani, itanifaa kuishi Marekani au vipi? Sababu kuna mtu mwingine anaweza kukutana mkoa au nchi ikawa ni mkosi kwake, na mwingine anakutana ukienda mkoa fulani kwako ndo bahati. Kwa hiyo unaweza ukaulizia pia kwa kutumia shikeli. Shikeli ikakwambia huku mambo yatakuwa ni moto moto, mambo mazuri, umeona? Au unaweza kuulizia mtaa, unaweza kuulizia jiji, whatever. Lakini vitu vya namna hiyo vyote vinahusika katika nini? Katika mji wa nne. Namba 5 ni baba na mama. Ni mji wa wazazi. Naweza nikamwangalia baba au nikamwangalia mama au nikaangalia wazazi wote kwa ujumla. Naweza nikaangalia wazazi ni watu wazuri, wazazi ni watu wazuri. Labda unaenda ukweni somewhere, unataka kujua kwamba je, wazazi hao watakuwa ni watu bora, Au unataka kumwangalia mzazi wako, je, mama yangu ana matatizo gani? Kitu gani kinachomsumbua? Au baba ana tatizo gani? Tunamwangalia katika mji wa nne. Alafu nambari 6 anakwambia chochote chini ya ardhi kama madini mbalimbali na kadhalika. Hicho nimeshakiongelea. Alafu nambari 7 ni mali za kaka au dada au familia au mali za majirani. Kwa hiyo kama unataka kuangalia mali za kaka, tunaangalia mji huu wa nne. Nitakuja nikufahamishe vizuri baadaye tutakapofika kwenye intermediate level, kwa sababu hapa tuko kwenye beginner level. Nitafikisha kwenye intermediate level afu nitakuwa nakueleza, kwa sababu sio hapa tu kwenye mji wa nne. Hata nikikwambia hata mji wa tano unahusika na mambo fulani, unaweza pia usiamini, Huu mji wa tisa huu naweza nikaongelea watu vitu vingine kabisa, umeona? Lakini procedure ni ile ile. Sitaki nikuchanganye huko, ila nataka tu nikwambie kwamba mali za kaka au dada au familia. Kwa mfano nataka kumwangalia kaka yangu labda mali anaishi maisha gani. Let's say kaka yako amesafiri ameenda Marekani, hujui kama ana maisha magumu, mazuri au maisha gani. Kwa hiyo unaweza kumwangalia uchumi wake kwa kuangalia mji wa nne. Yaani hivyo ni kwa kifupi hapo nataka nikuelekeze hapo. Kwa unaangalia mji wa nne, either ni dada au ni kaka. Kwa unaangalia hapo. Kitu kingine hapa ni mwisho wa jambo. Kama unakumbuka mji wa kwanza tulisema kwamba mji wa kwanza unahusika na mwanzo wa jambo. Kwa hiyo mwisho wa jambo unakuwa ni mji wa nne. For example, unataka kuangalia labda nikianza biashara fulani, je, mwanzo wake itakuwaje na mwisho wake itakuwaje? Unaweza ukaanza vizuri afu mwisho ukamaliza na hasara kubwa. Unaweza ukaanza vibaya lakini mwisho wa siku ikawa ni faida na ni biashara nzuri kwako ya kusaidia kwa siku za baadaye. Kwa hiyo hii inakuwa inakuonyesha mwisho wa jambo, wakati mwanzo wa jambo inakuwa ni mji wa kwanza ambaye tulishaga liongelea kule katika video ya mji wa kwanza, lakini mji wa nne inakuwa ni mwisho wa jambo. Kwa hiyo kimoja kati ya hivi vitu vinane ambavyo nimevitaja hapa, nimeviorodhesha vyote hivi hapa, ukiuliza swali lako lote la shikeli, ukaiuliza shikeli afu ukapiga, basi naenda kuangalia moja kwa moja katika mji wa nne, kwa sababu mji wa nne ndio unahusika na hayo mambo kama mji, nyumba au makazi, ardhi na viwanja, kilimo, mkoa, miji, jiji, nchi, mtaa, wazazi au baba au mama, na kitu chochote chini ya ardhi kama madini mbalimbali, mali za kaka au dada, na mwisho wa jambo. Kwa hiyo haya yote hayo ukiuliza kimojawapo, basi unaenda kuangalia majibu yake katika mji wa ngapi? Katika mji wa nne. Hayo ni machache tu. Kuna mengine ambayo unaweza ukawa nayo wewe ambayo unafahamu, ambao mimi naweza nikawa sijataja hapa, lakini ukiangalia tu unajua, jambo hili linakwenda moja kwa moja katika mji wa ngapi? Wa nne. Ingia kwenye comment hapo, Andika hapo tushare pamoja, au kama una swali ingia basi katika comment hapo, andika swali lako, afu mimi nitakuja kujibu hapo chini, tutadiscuss pamoja. Basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini ili tudiscuss pamoja, tujue wewe unaelewaje na unaelewa vizuri. Kama unaelewa vizuri, basi wewe kazi yako ni kusubscribe, kulike na kucomment basi. Nakuletea masomo haya ni mimi ndugu yako Jafar Ibrahim. Jafar Ibrahim. Masomo haya kwa bila gharama kabisa, yaani ni bure. Kazi yako wewe ni bando lako tu na kuingia katika chaneli yangu na kujimoyamaya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.